Assalamu alaikum, Ramadhani Mubarak. Ni Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Leo nimewaletea pishi ya biriani. Most of you guys may contact on my social networks kuniuliza kwamba napika vipi biriani yangu, even though I've already shared this recipe, iko tayari on my website. Kwanza ukitaka recipe ya hii nitaweka link hapo kwenye description box. Sasa ukitaka kuona full recipe imeandikwa step by step, then please tembelea ukurasa wangu, link itakuwa hapo chini. Kwa vile watu wengi watakaone video, so video hii hapa, and yeah, let's get started. So leo nahitaji vitu hivi: vitunguu vya kukaanga, nyama mchanganyo, bones na steak, pilipili ya unga, garam masala, chumvi, mdalasini, unaweza kutumia powder au huu hapo, bizari ya pilau, unga, natural yogurt, nyanya ya kusaga, tangawizi na vitunguu saumu, maji ya limao, viazi, nyanya ya kublend na vitunguu vinaonekana hivi before umevikaanga. Okay, so masala yako yanaweza kuwa mazito zaidi ya hapa kama napenda very thick biriani kama mimi. Mimi napenda very thick biriani, sipendi ya maji. So yeah, kabla weka rice, make sure nzito. Saizi tutapika rice. Kwa hiyo nahitaji mchele wa kosha, chumvi, hiliki, mdalasini na saffron. Kama una saffron unaweza kutumia rangi ya yellow. Natia saffron kwenye maji ya moto upate rangi nzuri, alafu ipate kuyayuka.
Hizi I'm sure mmeona hivyo napika biriani yangu, so please I appreciate mkienda mkijaribu hii recipe alafu mnipe feedback yenu, nita appreciate. Kabla sijaondoka, nataka niwape tips za good biriani. Kwanza tazungumzia rice. Ukitaka kupika rice nzuri utumie basmati rice kwa sababu rice nyingine zinakuwa hazitoki vizuri, kwa zinagandana. Na ukitaka rangi kolee, make sure utumie rangi nyingi, alafu kama unatumia saffron uiweke kwenye maji ya moto before umeitia kwenye rice, alafu tumia ya kutosha. Ukitumia rangi ya kawaida then please tumia nayo ya kutosha, usitumie nyingi sana, otherwise biriani yako itakuwa I taste the same, itakuwa na taste more rangi, so tumia tu ya kutosha. Saizi tuzungumzie biriyani masala. Ukitaka biriani yako iwe nzito zaidi, make sure usitie maji mengi hivyo ukiwa unapika. Kama unaona kama nyama upande wako unakaa inakuwa ngumu sana, then please ichemshe before umeweka viungo vyote kama spices na yogurt, kama hivyo umeniona. Na tip nyingine, make sure utumie vitunguu vingi. Ukitumia vitunguu vidogo you can never achieve biriani nzito. Biriani yako itakuwa ya maji. Last tip, ukimaliza kupika rice yako make sure kabla haijaiva yote, kama lese imeiva more than nusu, alafu itie juu ya biriani kama umeniona, unatia onions kidogo, rice, alafu mafuta, alafu rice, alafu color. Sasa unafanya hivyo hivyo mpaka rice yote iishe. Yeah, so hizo ndio tip zangu. Oh, one more tip. Na kama utaki biriani yako ionekane nyeusi or too dark brown, muhimu usiunguze vitunguu. Vitunguu is the key. Yani ukiongeza vitunguu tu yani huwezi kupata biriani ya rangi yake. So ukiunguza ujue tu biriani yako itakuwa nyeusi. Asanteni sana kwa kutazama video yangu leo. I hope mtaenda kutry hii recipe alafu nita appreciate mkinipa feedback. Ukitaka kujua recipe ya hii biriani then please tembelea ukurasa wangu, link iko hapo chini. Kama hutaki kumiss video yote kutoka kwangu then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi then please follow me kwenye mitandaoni yote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Asanteni kuwa na mimi siku ya leo. I hope tutaonana tena siku nyingine. Thank you. Bye.